Doris anasema, nimegundua uhusiano wako na Irene. Kitu ulichofanya kimevunja sana moyo wangu, kimeharibu uaminifu wetu. Sasa hivi Irene ananiletea fujo na kutangaza vita na mimi. Mume wangu, nataka unielezee una mpango gani na hii ndoa yetu? Mume wangu akasema, huyu mwanamke ana wazimu nini? Yeye anaanza kutangazia vita wewe? Alikuwa anajua kabisa kwamba anataka kuacha kila kitu, ndio maana analeta hizi fujo zake. Haya ni makusudi. Sikia mke wangu, usiumize kichwa chako kwa ajili ya huyo mweo. Ebu nipe simu yako hapo nimpigie sasa hivi, nimwambie kabisa akome kukutafuta, sivyo nitamfanyia kitu kibaya. Basi mume wangu akamwambia, we mwanamke una akili timamu kweli? Unaanzaje kumtumia mke wangu ujumbe wa kumtangazia vita? Lakini Irene akacheka, kisha akasema, unanitisha mimi? Eti unajifanya unajali ndoa yako kwa sababu mkeo ana mimba au? Sasa sikia nikwambie kitu ambacho kitazibua hayo masikio yako. Kama mkeo ana mimba ya siku chache, mimi hapa nina mimba yako ya miezi 2. Aka mume wangu alishtuka akasema, unasemaje? Ndiyo, nina mimba yako. Sasa nenda kamwambie huyo mtakatifu wako kuwa mtoto wenu wa kwanza atazaliwa huku nje kwangu. Hiyo vita uliokuwa unaikimbia ndio inaenda kuanza sasa. Nyie, nilipata mshtuko mpaka nikaanza kuona period ya ghafla. Tumbo likaanza kuniuma sana. Baada ya Irene kukata ile simu, mume wangu aligeuka kunitazama, uso wake ukiwa umemshuka. Mimi nilikuwa nimeshikilia tumbo langu huku damu zikianza kuvuja kwa kasi. Ile presha ya mshtuko na maumivu makali vilifanya mwili wangu ushindwe kustahimili. Pale pale nikapoteza fahamu, nikiwa nalia kwa uchungu wa kumpoteza mtoto wangu wa kwanza. Nilizinduka nikiwa hospitalini, nikiwa nimeishiwa nguvu kabisa. Daktari aliniangalia kwa huruma na kunithibitishia kuwa kile nilichokuwa nikiogopa ni kweli. Ile mimba ilikuwa imeshaharibika na ilikuwa imetoka kabisa. Machozi yalinitoka mfululizo, moyo wangu ukiwa unapasuka vipande vipande. Basi nilitegemea mume wangu angekuja kunifariji, kunishika mkono na kulia na mimi, lakini badala yake, hapo ndipo visa na ukatili wake mpya vilianza rasmi. Siku 2 baada ya kurudi nyumbani, yani nikiwa nimetoka hospitali, nilimkuta mume wangu akiwa amekaa sebuleni, amekunja sura. Alinitupia ile karatasi ya vipimo vya hospitali, akasema eti mimba imetoka. Hebu niondolee ujinga wewe mwanamke hapa, nimekushtukia mchezo wako wa kitoto. Wewe hapo hukuwa na mimba yoyote, ulikuwa unanidanganya tu ili unifunge kamba niwe karibu na wewe, si ndio? Da, nikimtazama mtu niliyemwamini na kushirikiana naye kwenye maisha yangu, ndio huyu mtu ambaye nilijitoa nikamkopesha mpaka mahari ili anioe na hakunirudishia mpaka sasa. Nikamwambia, unasema nini? Hivi una akili timamu kweli? Nikudanganye kwa faida gani? Labda sikia nikwambie, hii haitafuta makosa yako ya usaliti wenu wewe na Irene. Kwa hiyo unanigeuzia kibao baada ya huyo Irene kukwambia na mimba yako, si ndio? Akasema, funga mdomo wako. Sasa leo ndio nimeelewa, ndio maana ukampiga Irene baada ya kukwambia na mimba yangu, si ndio? Jana nilikuwa mjinga, lakini nimekaa nikafikiria vizuri sana. Ulisikia Irene ana mimba ya miezi 2, ukaona urebe stori ya uongo na wewe ujifanye una mimba ya siku chache, si ndio? Ufaidike na nini sasa? Mume wangu alikuwa anapayuka tu kama mtu aliyechizika. Akasema, mbona hiyo mimba haikutoka kabla ya simu ya Irene? Ulisubiri Irene apige simu aongee ndio wewe ujifanye umejifungua damu hapa, si ndio? Kuanzia leo sitaki kusikia ujinga wa mimba humu ndani. Basi baada ya mume wangu kuondoka kwa fujo akinishtumu kuwa namdanganya kuhusu mimba, nilibaki sakafuni nikilia. Lakini katika yale machozi na maumivu, kitu kimoja kilibadilika ndani yangu. Upendo wangu kwake ulikufa rasmi na nguvu mpya ikazaliwa kwangu. Nilijisemea moyoni, sitakubali kufia hapa. Nikafanya maamuzi magumu ambayo Yaliniumiza mno. Nilikusanya nguo zangu zote nikaondoka kwenye ile nyumba ya mateso bila yeye kujua. Nilirudi nyumbani kwetu nikajifungia na kuanza kujitibu kiwewe changu kisaikolojia. Mume wangu alifurahia kuondoka kwangu, akiamini amepata uhuru wa kuishi na Irene na mtoto wao aliyekuwa anakuja. Lakini kama mnavyojua, dharau na usaliti havikai kwenye msingi ya amani. Miezi 5 tu baadaye mambo yalianza kubadilika. Mume wangu aligundua Doris alikuwa ana mahusiano na wanaume wengine wengi kwa ajili ya pesa. Kibaya zaidi, baada ya mtoto kuzaliwa, mtoto alitoka na sura nyingine kabisa. Na kuna siku alienda huko akamkuta huyo baba wa mtoto, yaani wanafanana huulizi. Hii ilionyesha kuwa mtoto yule hakuwa mtoto wake hata kidogo. Irene alikuwa amempa mimba ya mtu mwingine ili anikomoe mimi na kumfilisi mume wangu pesa. Baada ya Irene kugundulika, alimfanyia mume wangu fujo kubwa sana, akamuharibia sifa yake kazini na kumpelekea mume wangu kusimamishwa kazi. Ndani ya muda mfupi tu mume wangu alipoteza kazi, alipoteza mwanamke aliyedhani labda anampenda, akabaki peke yake bila kitu. Wakati hayo yakimtokea mume wangu, mimi sikuwa nimekaa bure. Nilitumia akili yangu na akiba niliyokuwa nayo, nikaanzisha biashara ndogo ya nguo na urembo. Mungu alibariki mikono yangu. Biashara yangu ilikuwa kidogo, sikulala njaa kusema ukweli. Baada ya mwaka mmoja nilipendeza, nilikuwa na amani na nilirudisha tabasamu langu lililopotea. Siku moja nikiwa nimesimama nje ya kiduka changu, nilimwona mwanaume mmoja aliyevaa nguo zilizochoka. Alikuwa ni mume wangu ambaye kwa muda huo sasa ninamuita ex wangu. Alikuwa amekonda, alionekana mwenye majonzi makubwa sana. Alinisogelea kwa uoga, machozi yakimlenga machoni kwake. Akasema, mke wangu, naomba unisamehe. Nilikuwa kipofu, nililaaniwa na Irene. Alinidanganya, kumbe mtoto hakuwa wangu. Amenifanya nipoteze kila kitu kwenye maisha yangu ikiwemo kazi. Nimegundua nimekupoteza mke bora ambaye ulikuwa unanipenda kwa dhati. Naomba unirudie ili nirekebishe makosa yangu. Nilimtazama bila hasira wala chuki. Ulisema na kuongopea kuhusu mimba iliyotoka. Ulizika mtoto wako mwenyewe kwa uhuni wako. Kuhusu kurudiana, hilo haliwezekani. Nilishakusamehe tangu siku niliondoka nyumbani kwako, lakini nilijifunza kuwa sifa yangu na utu wangu ni vikubwa kuliko mwanaume asiyejua thamani yangu, na kuombea maisha mema ya kuanza upya kama mimi ambavyo nilianza. Nikamwacha hapo, nikaondoka zangu. Najua watu wengi mtakuwa mnauliza, je, huyo rafiki yako msaliti Irene hali ikoje kwa sasa? Malipo ya Irene yalikuwa ya haraka sana, yalikuwa ya haraka na aibu kubwa. Baada ya kufumaniwa, ukweli wote ulijulikana mtaa mzima hadi kwenye mitandao ya kijamii. Wanaume wote waliokuwa wanamfadhili kwa pesa walimkimbia kwa sababu waligundua anawachezea mchezo mchafu, kuwasingizia kuanzia mimba na mtoto ili akusanye hela nyingi. Kutokana na upweke na kukosa pesa za kuendesha maisha, alishindwa kulipa kodi ya nyumba. Alifukuzwa kwa dharau huku vyombo vyake vikitupwa nje, na alishakuwa amepoteza marafiki wote. Hakuna mtu anayemtaka kuwa karibu naye kwa sababu kila mwanamke anajua yeye ni nyoka. Anaweza kuiba mume wa rafiki yake bila aibu. Nani amkaribishe kwake? Amelazimika kurudi kijijini kwao kwa aibu, huku akiwa amebeba mzigo wa kulea mtoto peke yake bila msaada. Lakini saizi nasikia anaishi na mwanaume huko kijijini na mwanaye kamwacha kwa bibi yake. Huu ndo mwisho wa stori hii, na sasa kuna stori mpya ambayo inakuja